Hear me, nisikize, nisikize. Media team, give me Psalms, the book of Psalms 91, Psalm 91 verse 5 verse 6. Shakata. Biblia Mungu anasema ya kwamba ameinua neno lake, ameinua neno lake kushinda jina lake mwenyewe. Na sisi tunasimama kwa hilo neno, hilo neno ambalo limeinuliwa kushinda neno lake, jina lake. Hilo neno ndio tunasimama nalo, ndilo tutakalopiga shetani nalo katika jina la Yesu Kristo. Psalms 91 verse 5, verse 5 to 6. Shapalakata. Hautaogopa hatari ya usiku. Hashatala. We will sleep in peace. We will sleep in peace. In this time and season, we will not fear. We will not fear. Wala mshale urukao mchana. The rest of the day, the rest of the noonday, we will not fear. Alakazakababa. We will not, verse 6, verse 6. Wala mapigo yajayo usiku, wala maafa yatokea adhuhuri. We will not fear. We have our God. We have the word of God. We stand on this word. Ambia Mungu utaogopa, maana ni ahadi yake. Amesema mchana wa mchana, amesema tauni ya mchana, tauni ya usiku, hatari za usiku, hatari za mchana, zote zote tunazikataa. Tunasimama kwa neno la Bwana, tunaamini neno la Bwana, na tukisema Bwana, kama vile neno lako ni ushindi, ndivyo kutakavyokuwa. Kama vile neno lako ni ushindi, ndivyo kutakavyokuwa. Kama vile neno lako ni ushindi, ndivyo kutakavyokuwa. Tutakuwa salama, familia yetu salama, watoto wetu salama, kazi yetu salama, biashara zetu salama, tutaondoka salama, tutarudi salama, mchana na usiku, tutakuwa salama, tutakuwa salama, anga yetu iko salama, anga yetu salama, tunakuwa heri, tunakuwa heri, tutakuwa salama, tutakuwa heri. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. So shall it be. No attack during the day. No attack at night. No plans that shall succeed. Any power of the enemy, any program of the enemy, we nullify it. We nullify. We nullify. In the name of Jesus Christ, Son of the living God. Baba, ni asante, maana wewe ni mwaminifu. Tunajua Bwana wewe ni rafiki wa kweli na wala hakuna mwingine kama wewe. Ni kwa Yesu Kristo, ni kwa Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kwa Yesu. Wacha nikuje hapa chini. Wacha nikuje hapa chini niwaambie kitu. Uzuri ule mtu nawaambia maana anamjua. Mama, I met no Pastor Mwoki alikuwa anatuambia ushuhuda. Siku moja alipatana na baba yangu Zona na akamwambia, mwana sasa wa Yesu akaze bwana yokelwa. Akamwambia amen. Akamwambia nungwe satani nungwete. Kwa nungwete nungwete. Ambaye tabasa nimukiliye baadhi ya vitu kwa nungwe kitu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tumweke shetani hapa chini. Lazima asikie hivyo. Lazima asikie hivyo, sema amen. Lazima asikie hivyo, sema amen. Maana Yesu ametupatia mamlaka na nguvu na ametuambia amemweka chini ya nyayo zetu. Ujumbe wangu wa leo ni leo.
Hapa hapa.
Mahusiano yako na Yesu wakati kama huu uko vipi? No mwire satani ba, no kithina satani. Ni wewe tu kweli. Satani wewe tu, ni wewe ndio neno lako. Shetani anasikia vibaya kwa sababu yako umemkanyagia kweli. Bwana Yesu sana. How I pray patikane kati ya wale ambao wanamhangaisha katika hizi nyakati na enzi. Amen. Haleluya. Bwana Yesu sana. Twende katika kitabu cha Hallelujah, thank you Jesus. Twende katika kitabu cha Timotheo. Timotheo. Shalababa. Oh Jesus. Asubuhi Timotheo wakifungua Timotheo wa kwanza mstari wa 4 na kwanza.
Ya nani? Labda nitafute kwa simu.
First Timothy chapter 4 verse 1. Asubuhi mama alituhubiria ujumbe ulikuwa mzuri na mtamu sana. Na kama kuna kitu kilini capture kwa ujumbe wa asubuhi, na ni vizuri kuhudhuria ibada ya asubuhi ukipata nafasi, utabarikiwa.
Ati Joshua, kuna microphone.
Kama kuna kitu kwa ujumbe wa asubuhi, mama, ruya oza wanji. Na naamini hiyo ilitoka kwa bishop. And now it has been passed to Kaleli. You see, vile tu Timotheo. Manyanya yake Timotheo alifanya nini? Alikuwa na spiritual gifts. Akazipeleka kwa mama yake Timothy Eunice. Na sasa Timothy alikuwa nazo. Bwana Yesu sana. So ile point nilichukua
Unaambianga mum kuhusu kubuy simu ya touch ya media.
ilikuwa Timotheo. I'm just doing a recap of the morning service before tuingie kwa
Juu nimekumbuka ibona quality ya hii simu.
Timotheo.
Naomba sana.
Zile vipaji alikuwa nazo, si yeye mwanzilishi wa hizo vipaji. Zilikuwa na nyanya yao alikuwa anaitwa Eunice. Is it true? Then hizo vipaji zikakuwa transferred kwa mama yake. Bwana Yesu sana. Then sasa zimekuwa transferred kwa Timotheo mwenyewe.
Kuna
Anakumbushwa na Paulo, anaambiwa azikumbuke zile gifts zilizokuwa ndani ya nyanya yake, zikaonekana kwa mama yake na zikaonekana kwa yeye mwenyewe ambazo Paulo alikuwa anaziona.
Nitafuta hiyo verse anasema.
Bwana Yesu sana. I want to say this. You see, mimi niko na burden ya hii nchi. I have a big burden about this country. I don't know why. But saa hii dunia imeharibika. Tumekuwa na visa ya watoto kutoka mashule. Tumekuwa na visa vya maubaya na vitu ambazo haziwezi tajwa mbele ya watu ambazo zinafanywa huko ndani ya shule. I want to say this. Hata kama haukubahatika kuwa na nyanya yako aliyokuwa ameokoka, hata kama hukubahatika kuwa na mama yako aliyokuwa ameokoka, let it start with you. I say let it start with you. Wacha ikuwe watoto wako, wajukuu wako wapokee, wakuja kupokea siku moja vipaji ulivyo navyo sasa. Wasitajwe na wasipatikane katikati ya wale watu wabaya. Hata wa Yesu. Mmoja point la mtu kwa sasa mko kwa ibada ya kwanza fully. Hata wa Yesu. Na ndio mko Yesu makofi. Aha. Now we can go back to the. Basi, I need some of you, Esther, can you please take the mic? Ama Pastor, Baba, please,
Timotheo wa kwanza kifungu cha 4 mstari wa kwanza. Basi Roho anena Waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine wataikana imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kwa unafiki wa watu.
No. I just want verse. I just want verse with that verse. Can we have it to come back? Do you have it?
Ndio hiyo
All right. Indi veva enena vyu.
Hey, enda mapyo. Ende bebe ene chao. Aya, let's go now. Can you have it in the English version?
Now the Spirit expressly says that in latter day times some will depart from the faith, giving heed to deceiving spirits and doctrines of demons.
Amen. Now the Spirit express nene bebe nene chao. Ara Yesu. Roho anena nini? Wazi wazi. Hakuna kitu Mungu Roho anatuficha, ananena wazi wazi ya kwamba nyakati za mwisho watu wataacha imani ya kweli. Bwana Yesu sana. Na ndio maana nimekuuliza, je, mahusiano yako wakati huu, nyakati kama hizi, yako vipi na Yesu? How is your relationship with Jesus in this time and era? Bwana Yesu sana. I was listening to one of the fathers of this nation. Na alikuwa anasema, when we go to pray, when we go to fast, when we are giving, when we are praising, what are we doing?
Katika rudisha kaja ikitaka imecelebrate sana kutoka Japan lakini.
We are trying to strengthen our relationship with Jesus. Mambo yote ambayo tunafanya, maombi ambayo tunafanya, maombezi ambayo tunafanya, yote ni kwa ajili ya kufanya uhusiano wetu na Yesu ukuwe bora zaidi, ni kuimarisha uhusiano wetu na Yesu zaidi, ili wakati wanapotoka kwa imani na sisi tunabaki kwa imani. Bwana Yesu sana, kwa sababu Biblia haiwezi kudanganya. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Zaburi 38 na mstari wa 8 na mstari wa 2 inasema hivi, the Lord, the section C of that verse inasema, the Lord has exalted his name, his word above his name. Yaani Bwana ameliinua neno lake zaidi kushinda jina lake. Kwa hivyo ili neno la Bwana ambalo ameliinua linasema hivi, Roho anena wazi wazi, veva enena pio kana ebinda ya mwisho, nyakati za mwisho, wengi wataacha njia za imani na watafuata injili za shetani na za mapepo. Children of God, watu wa Mungu, tunaishi katika nyakati mbaya. Tunaishi katika nyakati watu wamekataa Mungu. Saa hii ukitoka hapa before ufike Machakos, utapata watu wamejaa kwa vilabu, watu wamepaki magari kwa vilabu, watu hii ndio siku yao ya kupiga sherehe kwa lango wa Mungu.
Philippians chapter 2. Hiyo verse amesema the Lord of Philippians 4.
Haikuwa hivyo kitambo sana, kitambo haikuwa hivyo. Bwana Yesu sana, lakini saa hii iko hivyo. So sisi kama watu wa Mungu lazima tufanye kitu inaitwa review. Tujifanyie review, tujifanyie checks. Are we still walking with Jesus? Are we falling along the way? Are we falling on the trap of the devil? Anasema, no, go back to my main verse. It says, giving heed, giving what? Giving heed to deceiving spirit and doctrine of demons. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Giving heed. Let Kiswahili. Next before I this service. Let me have it in Kiswahili. Wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho.
Danganyazo. Manabii wa uongo wamejaa. I was listening to one documentary. Mnakumbuka Mkamba, I think it was in the Citizen TV ama NTV. Like some few years ago, kulikuwa na mwanamke alikuwa anaitwa Mwende. Huyu mwanamke alikuwa malaya pale Nairobi. Alafu akachukuliwa na one of the bishop anaitwa something Jerome. Akamleta kanisani. Akamwambia kuja mdomo hivi. You remember? Akuja mdomo hivi ionekane ni ishara na muujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu wakashangilia kanisani, watu wakasema muujiza umefanyika, watu wakaingia, they were deceived kwa madanganyo na mafundisho ya shetani. We are living in dangerous time. Na lazima tujifanyie, tujiangalie, tujiulize, am I still walking with Jesus? Am I still under a church that has a sound doctrine? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa misingi iliyowekwa ndani ya kanisa. Tunamshukuru Mungu kwa maono yaliyo ndani ya kanisa, because here you cannot be deceived. Na any deceiver that will ever come in this church, kama vile Bishop Papa Lai anasemanga, let them die. Na wakufe katika jina la Yesu Kristo. Hatuko hapa kudanganya, hatuko hapa kupoteza, tuko hapa kwa sound doctrine. Hata kama ni nyakati za mwisho na wanasema wengi wataacha njia ya imani, sisi hatutaacha njia ya imani hata dakika ya mwisho. Watoto wetu wataacha njia za imani. Sisi hatutaacha njia ya imani, tutashikilia Yesu mpaka dakika ya mwisho katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Sema amen. Haleluya. Enda nami katika Mathayo. Mathayo 24. Tuone Yesu aliongea nini kuhusu wakati wa mwisho. Remember the title of the message what is the relationship with Jesus currently, as at now, in this time and then. Matthew 24, maybe let's start reading from verse 10. Ndipo wengi, you can read, my brother, please.
Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana. Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapunguka.
Upendo wa hata that main verse. Kwa sababu ya kuongezeka shida, kwa sababu ya kusalitiana, kwa sababu ya manabii wa uongo, wengi wataiacha nini? Upendo wa wengi utafanya nini? Utapunguka. Kiingereza inasema the love of many will do what? Will grow old. Kuna kitu ningependa nikuulize, kuna kitu ambacho kinaweza fanya upendo wako kupunguka kwa Yesu? Kuna kitu ambacho kinaweza kuwa kimefanyika kanisani kifanye, because kusalitiana kuna kwa kila mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusalitiana kwa familia kwa kila mahali. I remember there was a time I nearly left church. In fact, I left church, but by then I was not born again, I was a Catholic. And I stayed for so long without going to church because of family members. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu unaweza kuwa imekukwasa, unaweza kuwa umesalitiwa. Kuna neno ambalo unaweza kuwa ulisikia na ukakuwa upendo wako ukakuwa baridi. Amen. Haleluya. Hata mambo kama haya yakifanyika, Yesu alisema hivi, wale watavumilia mpaka mwisho ndio watakaookoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Let's go, my brother. One. But who endure to the end shall be what? Shall be saved. Watakaovumilia mpaka dakika ya mwisho wataokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. How I pray in the name of the Lord, as we commit and improve our relationship with Jesus, may we endure. May we endure until the end.
Amen.
Ningefurahia sana nione nikipata makwaya yote mbinguni. Furaha iliyoje. Furaha iliyoje mwalimu wangu Musyoka, tupatane mbinguni tukiimba bila Mungu, bila Mungu taangamia. How will it be? How beautiful will it be? My brother Dan tupatane huko.
Mbinguni. I don't know kama kutakuwa na script ama kutakuwa na nini. Nikikuwa Bwana Yesu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni makosa sana Yesu akufe msalabani. Yesu aje na akufe na ateseke. Na majaribu yatakapokuja, vikwazo vitakapokuja, tuiache katika imani. Maana Biblia imesema ya kwamba the love of many, the love of many will grow cold. Kuna kitu ambacho kimefanya ama kimekufanya ama saa hii mimi kimekuwa kikifanya ukuwe baridi. Je, bado umejitoa kwa Mungu vile ulikuwa umejitoa kwa Mungu wakati ulikuwa umeokoka? Are you still serving? Are you still praising? Are you still committed? Are you still giving like you were giving when you got born again? When things were working well for you? Are you still committed to serve God? Are you still committed to walk with God? Are you still committed? Are you still committed to walk with God? Are you? Kuna jambo lolote ambalo linakuwa limekukwaza? Kuna chochote kitakuwa kimefanyika ndani ya maisha yako? Nimekuja kukuambia hivi, Bwana amesema yote yatafanyika, mambo utapitia mambo mengi, lakini watakaovumilia ndio watakaookolewa. Na naomba ukuwe mmoja kati ya wale ambao watakaookolewa katika jina la Yesu Kristo. Naomba nipatane na ndugu siku ya mwisho huko mbinguni. Naomba nipatane na ndugu wa mlima wa ibada. Naomba siku moja tupatane sote mbinguni. Naomba tupatane mbinguni sote, tukiwa tumevumilia, tukiwa tumemshinda shetani, tukiwa tumesimama na Yesu mpaka dakika ya mwisho katika Yesu Kristo. Amen. Paulo akasema, akamwandikia Timotheo, akamwambia nimejipiga vita. Bwana Yesu sana. Akamwambia nimejipiga vita, nimelinda imani. Amen. Timotheo wa pili mstari wa 4. Second Timothy. Timotheo anamwambia nimepitia mengi, nimewekwa gerezani, walitaka kuniua, waliinuka hata nyoka ziliniuma, wakatarajia nikufe, wakanifanyia mambo ya lazima zote, lakini yote nimeshinda. Nimeshinda na naangalia tuzo langu, naangalia ushindi, naangalia taji ambalo Mungu Bwana Yesu ameniwekea. Amen. Lazima tushinde wapendwa. Amen. Are you there, Brother Louis? Can we have Second Timothy? Second Timothy verse 4. 4:7. Tuone vile Paulo alishinda. Kama Paulo alishinda, hata utashinda. Katika Yesu Kristo. Anasema nimepiga vita vilivyo vizuri. Amen. Vita vilivyo vizuri. Good fight. Amen. And I pray in the name of the Lord, may God give us the grace. The God of all grace. May He give us the grace to fight a good fight. To fight a good fight. Good fight, see fight, it's not just any other fight. Amen. Kuna vita zingine hufai kupigana. Bwana Yesu sana. Kuna vita zingine hufai kupigana. Kuna vita zingine unasema hivi, I stand still na muone wokovu wa Bwana. Lakini kuna vita nzuri ambayo unafaa kupigana. Amen. Unasema nitamwabudu Bwana, nitamtafuta Yesu hata kukiwa namna gani, hata nikiwa nimekwazwa, hata nikiwa nimechukiwa, hata nikiwa namna gani, I will fight to the end. Amen. Nimepiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. How I pray. Situlinde imani, situpigane, situtembee mwendo, tutembee mwendo mzuri, mwendo unaompendeza Yesu mpaka dakika ya mwisho. Let me see the verse. Next verse inasema nini? Baada ya hayo nimewekewa taji la haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Amen. Haleluya. Kuna mambo mazuri ya kungoja mbinguni. Kuna mambo mazuri yanatungoja tukishinda hizi vita. Kuna vitu vizuri vinatungoja sisi tukishinda majaribu, tukishinda mambo yaliyo katika dunia katika Yesu Kristo. Amen. That's why as a Christian, si mambo yote unafaa ushangilie, si mambo yote unafaa usike, si kila mkutano unafaa uende, si kila kitu unafaa, si kila post kwa social media unafaa usike ama like ama give reply. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kila mtu unafaa mjibu, unafaa ujipime na uulize Roho, is this worth? Hii inaweza nifanya nisipate taji yangu, inaweza nifanya nisione ufalme wa Bwana, Siku ya mwisho. Bwana Yesu sana. Amen. Hallelujah. Let's go to the Second Thessalonians. Second Thessalonians 2 verse 1 and 3. Wathesalonike wa pili mstari wa pili, kifungu cha pili mstari wa kwanza na tatu. My brother, please read for me.
Basi ndugu, tunawasihi kuhusu kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msishtushwe kwa roho, wala kwa neno, wala kwa barua inayodhaniwa kuwa ni yetu, kama kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji kusipokuja kwanza ule ukengeufu na akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu.
Amen. Highlight for me, isipokuja kwanza ule ukengeufu. Highlight for me. I love that. I love it. No, let's have it in English. And then highlight that part. But that day will not come unless the falling away. Hallelujah. We are still concerned about your relationship with God right now, in this time. Your commitment, your love. Bwana Yesu sana. We are concerned about that in the name of Jesus. That day will not come unless the falling away come first. Siku ya Bwana haitakuja. Ndiyo tunaitarajia, lakini kabla hiyo siku ifike, kuna mambo yanafaa yafanyike. Watu lazima waiache imani. Watu lazima waanguke. Watu lazima wafuate ulimwengu na waiache imani. Bwana Yesu sana. But how I pray, tusipatikane katikati ya wale wanaanguka. Tusipatikane katikati ya wale wanaiacha imani, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Bwana Yesu sana. Naomba usipatikane. Naomba familia yako isipatikane. Naomba kwako kuwe kama kwa kina Timotheo. Kama vile Timotheo alipokea kitu kutoka kwa mamake na mamake alikuwa amepokea kutoka kwa nyanya yake. Naomba kwenu kukuwe hivyo katika jina la Yesu. Na nimekuambia kama hakutakuwa hivyo, kama hakuna kitu ulipokea, kuna kitu ulipokea kwa mama yako ambaye alikuwa amepokea kwa nyanya yako, it can start with you. It can start with you, wapendwa. Takeni mwanange kakosa. Watu wa Yesu. Wacha niwapatie kaushuhuda. Unaona kwa kanisani leo. Ala Levis kwa kanisani. Wacha niache kuongea Kigiriki. Wacha niongee Kiebrania. Sasa baba, kuna wakati fulani nilikuwa na shida mingi. Na ile wakati sikuwa naenda kanisa, nilikuwa nimeacha kanisa. I told you I was a Catholic na nikaacha shule na shida nyingi zikanifuata. Na katika harakati ya kutafuta msaada wa dunia nilijipata kwa mganga. Mimi wacha kupelekwa, nikajipeleka, nye kaleli wa Yesu, nye umbele ba nungamiro ni kile suti na tai onye na ndikwa kwa mwe waina thina kumbe Yesu. Hata wa Yesu. Bwana, true story. True story. Nikaenda kwa mganga. I was in form 3 na hiyo form 3 ule walikuwa wanalipia fees wakati wanalipia school fees. Nikabaki pale na watoto naanza kuhangaika. Na mashida zikanipata na nikaona easy. Easy.
No makunikilawa ni Mungu. Hallelujah. Mama Silvana nikaenda kukunikilwa. Mama Silvana, I thank God kama hujaenda kwa mganga yake. Mwa I thank God kama hujaenda kwa mganga. Mwa kwa kila ndwa kwa Mungu. Manga yako adini. Bwana asifiwe sana. Kwenda kwa mganga hivi, mganga aliniambia hivi. Mondolo kuthinia. Mondolo kuthinia. Umlolo wasu. Kumbe mganga ashafanya kwa sababu nilienda mara ya kwanza akaniambia sasa nirudi na kuku, aha, na shilingi 700 na 177.
Huyo mganga alikuwa cheap. Amepita aje waganga.
Ana wa Yesu. And watu wameteseka hapa nje. Acha nikwambie, hivyo anadhirifu. Na mganga alikuwa wa Kikuyu. Kumbe huyo mganga alikuwa anapita hapo kwetu akienda mahali alikuwa ameruhusiwa afanye uganga for some time. So wale jamaa waliniambia nende kwa mganga ambao walikuja kunishauri, walikuwa washapatiwa mganga script, akamwambia kijana kuna shida, alikuwa shule na sasa haendi shule na ni mashida imempata, kwa hivyo wacha tutampeleka kwako ili umdokee kwa mganga. Then mimi nikafon nikaenda kwa mganga, akanipiga nguku imwe, sijui kama ilikuwa nyeusi, siwezi kumbuka, na shilingi 777. Wakati nipeleka, niambia ule mtu anakuhangaisha ako katika
Umiloni wa sua.
jua inazamia wapi? Yes.
Kwa Kiswahili.
Sasa
Kwa Kiswahili.
nilipotoka hapo nikatoka kama nimechukia jirani yangu. Aliniambia nikibeti kiume na kiume unaona wasu na jirani yangu tumeishi na yeye miaka mingi maji. Sasa hata nataka nichukie jirani yangu. Nikaanza kuchukia jirani yangu, nikajua jirani yangu, nikaenda nikiambia watu chini chini, mundoloko mina no, mundoloko mina no, shetani. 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 Shetani ashindwe katika jina la Yesu Kristo Bwana wa Mungu. Kutoka hapo mama, mashida hazikuisha. Hazikuisha. Nikaambiwa kuna mama mzuri sana akuathiriwa anaombea watu. Awanipeleka kanisani maji. Kuna ndugu yangu waombezi. Mwalimu pangana maombi. Nikapelekwa kwa huyo mama athiriwa. Alikuwa na kwa Kitengela na huko chini, nikaenda akaniambia sijui nini. Akafungua Biblia na anaenda kanisani. On Sunday mtu yake tena kuna dawa wale. Aende kanisani lakini akona Biblia. Akaniambia oh sijui nini, oh fanya sijui nini, kuna sijui wewe nani alichukua majini, sasa hivi anakuhangaisha. Mganga being given different stories ambazo haziwezi nisaidia. Ule mama akaniambia, akanipatia chumvi, sijui akanipatia nini. Oh my God. I thank God because when I'm preaching today, I am preaching from a point of experience. I am preaching from a point of, and when I say Jesus saved, indeed he has saved me. When I say Jesus remembered, he has remembered me. When I say God lifted, he has lifted me. The day I went to church and got born again, shida zangu zikaisha. Hazikuisha na waganga, hazikuisha na waombezi, hazikuisha na nguku na 7 7 kolo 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 shetani chini, sema amen. Naona saa 7 imefika. Bwana Yesu asifiwe sana. How I pray in the name of the Lord. How I pray in the name of the Lord. Usikuwe katikati ya wale wanaoanguka. Usikuwe katikati ya wale ambao wanaacha imani. Hata majaribu yakikuja, usiende kwa waganga. Usiende kwa waganga. Usiende kwa waombezi. They are called modern witch doctors. Usiende huko. Usiende kwa prophets. Kuja hapa kwa madhabahu. Kuja kanisani siku moja ukiwa umefunga na umeamua, I'm going to a place of exchange. You know what is this? This is an altar. This is an altar. It's a place of exchange. We exchange things. You bring your burden and Jesus gives you salvation. You bring your tears and God gives you a laughter. You bring your anger and God gives you lightness. How I pray in the name of the Lord that you capture this. Hii ni mahali ya exchange. We come to exchange. It's a place of transaction. Sijui kama it's a place of transaction.
We come to God in on hapa kwa madhabahu. You can never do that na uanguke katika jina la Yesu Kristo. Hata wa Yesu. So how I pray, ukiwa na shida kuja hapa, wakati mambo yamekuwa magumu kuja hapa, njoo mlilie Mungu, njoo mwite Mungu hapa kwa madhabahu. Ibada ya tene wakati wa kitambo babu zetu walikuwa kulikuwa na shida kama njaa ama kitu imetokezea, walikuwa wanaenda kwa madhabahu, kwa altar zile zao, na walikuwa wanaenda wakiwa wamebeba sadaka, wanatoa sadaka, wanachinja, damu inamwagika, na wanatoka hapo wakijua ya kwamba zile shida zilikuwa walikuwa nazo ama zilikuwa kwa jamii ama kwa mtu, wameziacha pale na wametoka na jawabu lao. It is the same way. If you are suffering, if you are going through something, just come to the altar. Come with your offering. Come with your burden. Come and exchange your burden with the grace of God. Tupige Yesu makofi. Bwana Yesu sana. Now, because we are working toward righteousness, nataka tuone mtu yani huyu mtu akishaokoka kuna vitu Bwana ametuambia. Amen. And kuna vitu, kuna ahadi Bwana ametuambia. Ametuambia hivi, wakati wengine wanaanguka, wakati wengine wanaacha imani, wakati wengine wanafuata mahubiri ama wanafuata waombaji manabii wa uongo, Yesu anatuambia leo ya kwamba upendo wake, nasema upendo wake, hakuna kitu kitatenganisha na upendo, hakuna kitu kitatenganisha na upendo. Katika na ametuambia we are more than conquerors. Wewe si mshindi tu katika Yesu Kristo. My brother, you can go to the book of Romans chapter 28, I think from verse 35 somewhere. You are more than a conqueror. Bwana Yesu sana. Nataka kutoka hapa siku ya leo ujue wewe si mshindi. You are not just a winner. You are more than a winner. Wewe si mshindi, wewe ni zaidi ya watu ambao wanashinda. Bora tu umekana Yesu. Bora utaanguka. Bora utasimama neno la Bwana. Bora utaendelea kumcha Bwana. The word ambayo Mungu ameinua kuliko jina lake ametuambia kwamba we are more than conquerors. Amen. You can read, my brother, please.
Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tunahesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote sisi ni zaidi ya washindi kupitia kwake yeye aliyetupenda.
My brother, you are very beloved. My sister, you are very beloved by Jesus. And he will make sure, Yesu atahakikisha wewe utakuwa mshindi tu, but you are going to be more than a conqueror. You are more than a conqueror. As you walk, walk with boldness. As you walk, walk knowing that you are more than a conqueror. As you do your things, as you keep on serving God, just have that confidence, just have that conviction that you are more than a conqueror. Sema amen. Hallelujah. Biblia inasema hivi, wale wamngojao Bwana, katika Isaya 40 mstari wa 30 na 31, mahali hapo nasema hivi, wale wamngojao Bwana, wale wamngojao Bwana, wale wamngojao Bwana katika jina la Yesu Kristo. Are we there, man of God? Wale wamngojao. Wanaomba upatikane katikati ya wale wanaomngoja Bwana. Wanaomba upatikane katikati ya wale ambao wanamngoja Bwana.
40 verse 30 na 31.
Be found among those who are waiting upon the Lord. No, that's the again.
Soma.
Read please.
Hata vijana watazimia na kuchoka, na vijana wanaume wataanguka. Mbali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa bwawa kama tai, watakimbia wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Amen. You will not faint in the name of Jesus. You are among those who are waiting upon the Lord.
You are among those who you will be renewed. Utafanywa kuwa upya katika hii safari katika jina la Yesu Kristo. May you be found among those who are waiting on the Lord. Si upatikane, si ukakuwe miongoni ya wale ambao wanamngoja Bwana. Bado wameshikilia imani, bado mahusiano yao na Yesu yako sawa, na bado wanaendelea kumngoja Bwana ili ukakuwa wewe kwa Mwokozi wako. Go back to the next verse. Hiyo verse tumetoka. Bali wamngojao vijana, hata vijana.
Hata vijana watazimia na kuchoka, na vijana wanaume wataanguka.
Aha. Ngoja hapo, ngoja hapo. 2024 ndio maandamano ya Gen Z ilikuwa imechacha moto. Na you remember 2024. Na sitasahau siku moja natoka Nairobi, nimefika Mlolongo ili sasa nikuja Ukambani, nikapata kimeumana na kwa barabara sikuwa na mtu akona ndevu. Sijui watoto walikuwa wamefunga shule. Unaona hawa walikuwa Sunday school, hao ndio nilipata Mlolongo kwa lami, mwalimu kwa wanacheza ball hivi kwa lami hivi hivi, yani wameweka watoto wadogo, yani ndio wameweka mgomo. Biblia inasema hivi, hata vijana watazimia na kuchoka. Yes, those young energetic people watachoka, na vijana wanaume wataanguka, they will fall. But those who wait upon the Lord, I pray may you be found among those who are waiting upon the Lord. Upatikane katikati ya wale ambao wanamngoja Bwana. Nani akafika mahali akasema, as for me and my house, we shall serve the Lord. Si upatikane katikati ya wale ambao wanamtumikia Bwana katika masaa na majira haya, katika nyakati hizi, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hallelujah. Now let's tuone verse ya mwisho. Tuone vile Mungu anasema about the righteous. About the righteous. Wale ambao wanangoja Bwana, wale ambao bado wanamtegemea, wale ambao bado wanasema sisi ni Yesu. Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu tu. My brother, can you go the book of Psalms?
Zaburi.
Psalm 22.
Sorry.
Psalm 22. From verse 12. Please read. Read, please.
Mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni.
Uh-huh. Mm-hmm.
Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu.
Mm-hmm.
Watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utomvu, watakuwa na ubichi.
Uh-huh. Mm-hmm.
Watangaze ya kuwa Bwana ni mwenye adili, mwamba wangu, ndani yake hamna udhalimu.
Amen. Go back to verse 12. Was it 12? Yes. Mwenye haki atastawi kama mtende. Kumbuka neno la nani?
Na Mungu.
Neno la Bwana. Neno la Bwana linasema hivi, mwenye haki katika nyakati hizi, katika majira haya, katika hizi siku ambao watu wanaacha imani, katika nyakati hizi ambazo watu wengi upendo wao utakuwa baridi, Biblia inasema hivi, mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa mwerezi, atakuwa kama mwerezi wa Lebanon. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilijaribu kuenda deep fanya research hii verse, na nikaangalia nchi ya Lebanon. Lebanon iko katikati ya Israeli na Syria, iko hapo katikati. Na bendera ya Lebanon, kama vile unaona bendera yetu ya Kenya tumeweka nini, ngao, mkuki na kitu kama hiyo. Bendera ya Lebanon imewekwa mti wa Bwana. Kwa nini? Mwerezi, cedar. That's the national heritage. Huyo mtu anasemekana unaishi miaka 1000. Unasemekana ni mti mrefu. Huu mti ndio ulitumika na watu wa kitambo, ma kings and kingdoms Anatumia huu mti kujenga. Huu ndio mti Suleimani aliyoutumia kujenga hekalu. Na Bwana anakulinganisha na mti. Anasema mwenye haki atakuwa kama mtende. He shall flourish like a palm tree. Ukienda Mombasa unaonanga mtende, unaonanga mitende Mombasa, lakini kuna miti ya minazi. Hiyo ni familia moja. Bwana asifiwe sana. Mti wa mnazi unakuanga mostly along the coastline. Na unajua coastline kuna upepo mkali ambao unatoka baharini. Unakuja unaupiga, ni mrefu hata una branches huko juu, lakini unaenda hivi, unaenda hivi, majaribu yanakuja, lakini hakuna siku mti wa mnazi utaangushwa na upepo. Majaribu yakuja namna gani? Vita zikuje namna gani? Utapata bado mti wa mnazi bado uko. I pray in the name of the Lord, as you continue serving, as you continue seeking, as you continue being commitment, I pray may you flourish. May you flourish in this time and age. Lazima tupeleke injili mbali, lazima tuende mbali, lazima tupeleke injili kwa mataifa. Hatuwezi kupeleka katika nchi ya mataifa we are not flourishing. We should flourish in our bank accounts. We should flourish in our businesses. We should flourish in what we do. What brings us, usually brings us resources that we must flourish. Katika jina la Yesu Mwana wa Mungu. Huyo mtu wa Lebanoni nimekwambia spiritually huyo mti unamaanisha strength, righteousness, uprightness, yani hivyo ndivyo Mungu anataka kulinganisha wakati Biblia inasema utakuwa kama mti wa mwarezi ama Sidon Lebanon. Let's go to the next verse, my brother. Next verse. Continue, please.
Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu.
Amen. Sipatikane katika nyumba ya Bwana. Nasema patikane katika nyumba ya Bwana ili ustawi na unawiri katika jina la Yesu. Amen. We are not here to become poor. We are not here to remain the same. We are here to be blessed. We are here to do good and do better in every area, all around you. In the name of Jesus Christ of the living God. Si mambo yako ya nawiri katika jina la Yesu Kristo. Si maana unapatikana katika nyumba ya Bwana na maana umejitoa kumtumikia Bwana, si upatikane kama hao ambao watakuwa wanapatikana katika nyumba ya Bwana. Si ustawi katika mambo yako katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Nasema si ustawi katika mambo yako, si mambo yako yastawi, si idea zako zistawi, si maono yako yafanikiwe katika jina la Yesu Kristo, maana wewe ni mtakatifu wa Bwana. We cannot serve the Lord and remain the same. We cannot serve the Lord and remain the same. Biblia inasema Mungu wetu si dhalimu. Mungu wetu si dhalimu. Amen. Hallelujah. Let's go to the next verse as we wind up.
Watazaa matunda hadi kwa wakati wa uzee, watajaa utovu, watakuwa na ubichi.
Amen. Let's have this in English. Read.
They shall still bear fruit in old age. They shall be fresh and flourishing.
And flourish. Hallelujah. Nani kama Bwana? Nasikia kuambia simama kwa miguu yako. Nasema tu simama kwa miguu yako. They shall still bear fruit in their old age. Amen. Kwa Mungu, Biblia nimesikia vile Isaya imetuambia ya kwamba wale ambao wanamngoja Bwana, wale ambao wanamngoja Bwana watafanywa kuwa, they shall renew their strength in the name of Jesus Christ. Na hii Zaburi inatuambia nini? They shall still bear fruit in the old age. Amen. Kwa Mungu ni mfululizo. Kwa Mungu ni mfululizo, hakuna kukoma. Bwana Yesu sana. Kwa Mungu ni maisha teletele. Kwa Mungu kuna wingi wa mazuri na mambo mema katika jina la Yesu Kristo. The Bible says, has promised us ya kwamba even in our old age we shall still be bearing fruits. Amen. You shall keep on bearing fruits as long as you are commitment, as long as you are intact, as long as your relationship with Jesus Christ, as long as that relationship is flourishing, so shall you flourish in other things that concerns your life. Bwana Yesu sana. Hallelujah. I pray in the name of the Lord. Upatikane katika nyumba ya Bwana.
Upatikane ukimngoja Bwana, upatikane nyakati kama hizi ambazo watu wanaacha imani, ambazo watu wanaanguka, ambao watu wameacha kupenda Bwana. Upatikane katikati ya wale wanaongoja Bwana, upatikane katikati ya wale wanaongoja Bwana, katika jina la Yesu Kristo tunaomba. Nenda tu mbele za Bwana, mwambie Bwana, naomba nipatikane, naomba nipatikane katikati ya wale wanaongoja, wale ambao wana Bwana bado wameweka imani. Naomba Bwana, imani yangu Bwana isilegee, imani yangu isikuwe baridi. Naomba Bwana nipatikane katikati ya wale those who are falling away, oh my God. I pray, Lord Father, Roho ananena waziwazi siku za mwisho, wengi wataacha njia ya kweli, wengi wataacha njia ya imani. Bwana, naomba Bwana, nyakati kama hizi nipatikane katikati ya wale ambao Bwana wameshikilia imani, ambao Bwana bado wanakupenda, ambao Bwana wanakutafuta katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa mbele za Mungu, mwambie, itisha neema, itisha neema ya safari Bwana, itisha neema ya safari. Mwambie Bwana kama Paulo vile alivyopiga mwendo, vile alivyotembea, vile alivyoshinda vita, akashinda mbio, akawa mshindi. Hivyo hivyo mimi naomba katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba Bwana ukawe kwema na ukawe heri kwangu ndani ya maisha yangu Bwana, ndani ya huduma yangu Yesu, ndani ya kazi yangu, ndani ya familia yangu Bwana, ukawe kwema, ukawe heri Bwana, nikiwa na wewe Yesu, pamoja na wewe Yesu, pamoja na wewe Bwana, nitembee na wewe, nisikuache Yesu, hata kukuja namna gani, hata kuwa na vikwazo aina gani, Yesu nisikuache, Yesu nisikuache, Yesu nisikuache, Yesu nisikuache, hata majaribu yakuja namna gani, hata shetani inuke namna gani, hata hali zikuwe namna gani, Bwana Yesu nisikuache, Yesu nisikuache. Nipatikane katika nyumba yako, nipatikane katika Bwana hekaluni mwako, nipatikane katika ibada Yesu, nipatikane kutafuta Bwana, nipatikane kuabudu Yesu.
Yes, in the name of Jesus Christ, O Lord. Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, King of Glory.
Bwana nisisimie, nisisimie Bwana, nisisimie Yesu, nisisimie Bwana, lakini Bwana nipatikane Bwana katikati ya wale wanakungoja Bwana.
Nipatikane Bwana, nipatikane Bwana, nifiche Bwana katika maficho yako, nifiche Bwana katika maficho yako, katika jina la Yesu Kristo Bwana.
Pamoja na wewe, pamoja na wewe katika safari yangu pamoja.
Irabazandarabakandere Bwana.
Break.
Pamoja.
Ambia Bwana, nitapigana, nitapigana vita nzuri. Kuna vita sitapigana, kuna kule sitajiingiza, maana mwenye haki atastawi, hata kama ako wapi, hata kama amepandwa wapi, mwenye haki atastawi kama mtende, lakini wasio haki ni lazima watakatwa. Ambia Bwana, niwezeshe kushirikiana na wewe na kupigana vita nzuri, kupigana vita nikiwa ndani ya Roho. Rabakanda seka rabakanda rabaraba rebakanda rabasetere baba rebakanda rabasetere baba rebakanda rabaseterea. Kuna kunawiri kwa mtende, kuna kunawiri kama mtende kwa mwenye haki. Haijalishi umengoja miaka ngapi, kuna kunawiri kwa mwenye haki kama mtende. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neno lako, asante kwa neno lako Bwana.
Asante kwa neno lako Baba, asante kwa neno lako Jehova. Tutapigana vita nzuri, tutapigana vita vya imani, tutakuwa tunakuandama Baba, tunaenda katika njia zako, hatutaenda katika njia za giza, hatutaenda katika njia za shetani, maana mwenye haki atanawiri. Wakandarabazetelea ramakandarabazetelea baba, ramakandarabazetelea baba. Umetukuka Bwana, umeinuliwa Jehova. Naomba wema na fadhili zako zikatupate Bwana, ukatupiganie Jehova, ukatetee familia zetu, ukatetee watoto wetu, ukatetee mashule yetu, ukatetee nchi yetu Bwana. Ramakandarabazetelea ramakandarabazetelea Baba, oh ramakandarabazetelea. Baba, tushukuru kwa hiyo neno ambayo tumesikia siku ya leo Bwana, ya kwamba tusiende katika njia za ulimwengu, ya kwamba tusiende katika njia za giza. Ribazata ribazeta ribazetelea. My Father, my God, nyakati za mwisho hizi wengi wamedanganyika, wengi wanaenda kwa wachawi, wengi wanaenda kwa njia za giza. Ramakanda rabazeteleba, ramakanda rabazetele baba, baba rabakanda rabazetelea, rabakanda rabazetelea. Wengine wametafuta msaada Misri, lakini Bwana rabazetelea, tutakungoja wewe, tutakuita wewe, tutakaa nawe Mungu wetu rakakazika, tutakaa nawe Baba rabakandiria. Pokea sifa Mungu wetu, pokea sifa na utukufu ni zako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tumeomba na tumeamini. Amen, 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 amen. Hallelujah. Tuketi. Kuna kunawiri kwa mwenye haki na kuna kukatwa kwa wasio haki. Kwa hivyo ndugu ndani ya Bwana, haleluya, kuna kunawiri kwa wale ni wenye haki. Kwa hivyo tenda haki bila kuchoka. Amen. Andaa sadaka yako tumtolee Bwana. Tumeambiwa wakati wa kutoa, wakati wa kuimba, wakati wa kusikia neno, we are relating to the Lord. Tunamkaribia Bwana, tunahusiana na Bwana wakati tunatoa, wakati tunaomba, wakati tunaimba, tunaendelea kuhusiana na Mungu wetu, tunaendelea kuzingatia uhusiano wetu na Bwana. Ikiwa iko kwa simu, umeandikiwa namba, na tunaendelea kutoa cheki za viti. Wengi wameendelea kutoa na tunashukuru Bwana.
Hizi ni za Ati tumeona hapa Happy Father's Day.
Aje? Ha?
Tumeona hapa Happy Father's Day.
Kwani unajua Happy Father's Day ni nini?
Nani amesema?
Sina wewe unaniuliza ni ya nini?
Actually nauliza nini? Si nilikuwa na yuko imeandikwa Happy Father's Day.
Usijali kama ni nini. You have to understand later on.
Uko sure?
Yeah. Time gani? Hiyo light yote bana jamani.
Umeambia macho?
Naamini umejipanga.
Tunasema asante, asante kwa neno lako, asante kutujenga, asante kutuelekeza, asante kutufunulia na kutupea nuru yako, kutuondoa gizani. Naomba Bwana, tunapotoa sadaka zetu ukazibariki Bwana, zikawe ni baraka. Tunapolete kwa madhabahu yako, tukapokee kile cha Bwana ndani ya madhabahu yako masafi. Na Bwana, pasiwe mmoja anayetoa sadaka ndani ya hii madhabahu ataenda kutoa sadaka zake ndani ya madhabahu ya giza. Pasiwe mmoja Bwana anayeshikanisha hii madhabahu na madhabahu za wachawi na madhabahu za waombezi. Mungu wangu na Baba yangu, unayetetea, unayepigania Baba, tunapokutolea tuone wema na fadhili zako, tuone ukuu wako Bwana, na tuone nguvu zako na kibali chako ndani ya maisha yetu. Katika jina la Yesu tumeomba na tumeamini.
Amen.
Amen.
Yes, amen.
Taomba watoto watoe na wasiondoke. Unatoa na unarudi unaketi. Kujeni watoto tutoe sadaka na tuketi kidogo. Amen. God bless you. Usiende nje ukitoa. Amen. God bless you. God bless you. Amen. Thank you. God bless you. God bless you. Amen. God bless you. Amina. Bwana akubariki. Amen. God bless you. God bless you. Amen. God bless you. Sande, Mungu akubariki. Sande, Mungu akubariki.